We tumbo ulitoa mara ngapi?
Eh?
Ulitoa tumbo mara ngapi?
Sijawahi. Kutoa tumbo.
Nini?
Mafuta.
Mafuta.
Mafuta tumboni.
Hapana bado. But and I might do it later. Baadaye naweza nikafanya, sasa hivi bado.
Ah, haujawahi kufanya?
Baadaye unaweza ukafanya.
Hapana.
Kumbe ndo tumbo lako liko hivyo tu lenyewe.
Mi I waist train navaa mikanda sana.
Hizi za kubana.
Za kubana tumbo, yes.
Na shepu kuongeza.
Shape ndo nilivyo. Mi ni Mnyakyusa na Mnyarwanda, kwa hiyo sisi kwetu mashape ni kawaida tu tulivyo.
Haujafanya surgery ya kuongeza.
No.
Wewe umefanya ya nini?
Kwani lazima kufanya surgery? Mi surgery nilofanya ya kujifungua mtoto labda. Yeah.
Tutakaa kidogo.
Sawa.
Maana habari zilizopo kwamba surgery shepu ile sio ya surgery.
Yani kuanzia mi naanza kujulikana hapo sasa sijui nimefanya mara ngapi, kwa sababu I think from the first time naanza kujulikana ndo hizo story nazosikia. Kwa hiyo nimezoea.
Ah, tangu watu wameanza kukujua.
Wewe mwenyewe
Na hapo nilikuwa mwembamba zaidi ya hivi. Kwa sasa sijui kwamba naenda naongeza kila mwaka. I think
Labda kwa vile unanenepa ndio maana na mwili unaongezeka.
nanenepa, kujifungua, mwili unatanuka. Yeah.
wewe mwenyewe unazisikia tu.
Nazisikia lakini nashangaa kwa sababu mama yangu mimi ana shape sana. Yani ukimuona you won't ask au kuuliza hilo swali.
Kwa hiyo umerithi kutoka kwa mama.
Kwa hiyo hamna ulichokiongeza ongeza wala nini.
Hapana. I might do. Umri ukienda baadaye naweza nikaongeza.
Labda.
Sio kitu kibaya kabisa. Nikimaliza kujifungua kwa sababu nataka kuzaa watoto wengine wawili, nikimaliza then.
Unataka kuzaa tena sasa hivi?
Utafanya surgery.
Watoto wawili.
Yeah.
Kwa hiyo na yule ili uwe na watatu.
Niwe na watatu, nikimaliza hapo sasa nitaanza kutengeneza kile kitu nataka.
Yeah. Yeah, unaponikanyaga huku chini ni heri muulize mwenyewe.
Okay, uwe na watoto wawili.
Kwamba unataka kuzaa na Harmonize.
Yeah. Unaona shughuli eh.
Naona kumbe hujaongeza ongeza vitu hadi masikio haujatoboa.
Hapana. Masikio nilitoboa lakini sasa mi navimba kwa nimeamua kuachana nayo.
Uvai hereni wewe?
Sivai hereni, hapana.
Okay.
Yeah.
Haujatoboa pua.
Na yenyewe iliziba kwa hiyo, lakini nitaenda kutoboa. Napenda.
Okay. Kumbe game mwenzetu hajaongeza chochote.
Lakini kama mnataka kufanya ni vizuri, ni kitu kizuri.
Maneno tu ya watu.
Mimi mwenyewe nikimaliza very good.
Tuko mbioni sisi tunaenda kufanya.
Yeah.
Yeah, muulize mwenyewe, unajua unaponikanyaga huku chini.
Kwani Dagia una swali gani moyo?
Eh.
Nani watoto wawili
Hao watoto wawili.
Eh.
unataka kuzaa na Harmonize au na baba yule yule wa mtoto wa kwanza?
Inshallah. Ningependa kuzaa na Harmonize kwa sababu ndio mwanaume wangu. So, yeah, inshallah.
Mmerudiana?
Ndio.
Oh, wow.
Hatujaiachana lakini let's say
Mligombana mkapeana nafasi.
kidogo. Which is normal. Hatupeana nafasi, tuligombana kawaida.
Yaani ile ya
Okay.
Ya kimahusiano.
kimahusiano, sio poshi.
I think everybody, kila mtu anagombana kwenye mahusiano.
Okay.
And sisi hatugombani mara nyingi kwa sababu ingekuwa inaonekana.
Na ni kweli
Tunajua watu, kwa mfano watu ambao let's say wanajulikana somehow, ukiwa unagombana mara nyingi unaweza kuona.
Sogea karibu tena.
So I think ever since tumeanza mahusiano labda ni mara ya kwanza watu hata wame pay attention sana.
waliwaona eti mimi nilivyosikia kwenye siku ya Yanga mlivyotoka walienda wapi? Maana raha ya umbea umekamilika.
Wewe tena
Lakini nasikia kuna mtu alikumiminia champagne. Nilikuwa nasikia juu juu. Yaani kuna sehemu yani kwa naingia natoka naingia natoka nasikia kuna mwanamume kammiminia champagne, sijui Harmonize kamsifia mwanamke uwanjani, sijui wanawake wa Yanga wazuri, Poshy amekasirika, vitu viwili hivyo.
Yaani mimi naweza Harmonize akasifia wanawake wa Yanga. Mtu ambaye anaimba kila siku, anafanya videos yuko na wanawake, jamani mimi nitakasirika kusifia. And in general amesema wanawake wa Yanga jamani. You can't. Yule ni msanii.
Haukukasirika kwenye hilo?
Why? Hapana.
Na hilo la wewe kumiminiwa champagne na mwanamume mlikuwa sijui wapi kwenye after party huko ya Yanga.
That's not true. So kweli. Tulikuwepo sehemu tulienda of course baada ya after party, no, after ile nini match tukaenda after party, we went somewhere. Kwa hiyo lakini tuliondoka haraka. I think watu hawakuelewa what happened.
Ila mligombana huko sasa.
No, hatukugombana hapo. Later on, kwa sababu hiyo siku mbona tulienda vizuri. So kwa sababu hicho kitu kimetokea baada ya kutoka labda kesho yake somewhere.
Ndio mkagombana. Mligombania nini?
Mambo tu ya kimahusiano.
Tunasikia unapigwa. Tunasikia unapigwa. Iliwahi kutokea uliwahi kumsalimia mume wa Wolper. Mlikutana wavuvi sijui. Wavuvi unapafahamu?
Oh yeah.
Yeah, kwamba ulimsalimia, kwa hiyo baada ya salamu, sijui salamu ilikuwa ndefu sana au kitu gani, Harmonize alikasirika sana. Kwa hiyo pale akakupiga mpaka akakubembeleza kwa kukununulia gari, ndo maisha yakarudi sawa tunavyofahamu.
Kwamba akanipiga? Hapana, that's not true. Hapana. No, unajua ile siku ambayo kwanza hiyo mnaiongelea, hiyo gari ya question nunua, it was Valentine's Day. So hakuwa mmenipa zawadi ya Valentine's before hata.
Ilikuwa ni zawadi ya Valentine.
Yeah, sure.
Ilikuwa ni gari gani?
Ni or what is it? Ni gari actually mnunulia mamangu, hata sio mimi.
Alimnunulia mamako.
Yeah.
Okay. Ya, na kweli tulisikia hivyo hivyo.
Na ilienda kupelekwa kule Kigamboni kule.
Yeah.
Tulisikia alimnunulia mamako kwa sababu mamako ndio alisuluhisha.
Alisuluhisha.
No, sasa kwa sababu hiyo siku ambayo tumeenda hapo wavuvi kwa Valentine's Day. So alikuwa ashanipa hiyo zawadi, tumeipost tu kesho yake. So kwa sababu ya nini?
Okay.
And we had like yeye na huyo unayeongelea kwamba mme wa Wolper, yes. Wenyewe ndo they had like a little commotion kitu, sio hivyo hawakugombana, kama kugombana I think walifanya kama, ila mimi I was okay, hatukugombana. And hajawahi nipiga and siwezi nikamshauri mwanamke yote.
Wao walikosana?
Wao kwa sababu as I remember that day, mimi nilitangulia kutoka nje, nimsalimia Richi nikatoka. So ni kama walibishana somehow, sikuwa mimi nikashatoka. Sikujua then
Walibishania nini?
yani kwa nishatoka nje.
Okay.
So I think they were then they're still okay. Hakukuwa na ugomvi kama ugomvi, yani watu wakilewa pombe na nini na nini, yeah. Ila for me hajai nipiga na siwezi nikamshauri mwanamke yote akae kwenye mahusiano na mtu ambaye anaweza kumpiga. That's very dangerous.
Tuliambiwa ulipigwa mpaka ukawa unaficha sura kama siku mbili tatu hivi.
Kitu hapana. Usoni. No, that's not true.
Kwa hiyo hujawahi kupigwa?
No, hajai. Hapana. Why? Kwa nini nikae naye? Kwa nini?
Nashangaa unapigwaje?
Kwa nini upigwe miaka hii, unapigwa kwa sababu gani? No, that's not true.
Kwa hiyo hiyo issue ilitokea.
No, ilitokea na unajua pombe na nini na nini, lakini hakunipiga and literally hakugombana na mimi. So I think wao hawakugombana, they were like kama walibishana, sijui kama watu waliokuwepo pale.
Na wala wao hawakugombana.
Si, and I think Rich alifanya interview somewhere akaongelea.
Okay.
So sijajua what happened exactly kwa sababu nilikuwa nishatoka nje. Yeah, kwa hakuwa hata na issue na mimi, ni wao wenyewe. Maybe wako na vitu vao wenyewe, but I don't know.
Lakini sio kwa sababu yako.
Not because of me.
Sawa sawa.
Na ni kweli Harmonize ni mtu mwenye wivu kiasi hicho kwamba anaweza
I think ana wivu 'cause mapenzi na wivu I think vinaendana. Lakini
yani ndio mpaka asiamini marafiki zake watu.
I would say boyfriend wangu mimi ana wivu, lakini sio kwamba ni violent, sio violent. Ana wivu ambaye pia mimi na wivu.
Okay.
Yeah.
Wewe pia unapata wivu kwake?
Ah.
Ukimwona anasalimiana na mtu.
No.
Gea.
Jamani.
Au zile video zake?
Gea.
Most of the time.
Mwenyekiti, naomba nilinde. Huu ukuta wa Berlin ambao Gea kanipa.
Malizia Jose. Kuna kitu alikuwa anamalizia Poshi.
Okay.
Ngoja amalizie afu.
Nasema mfano most of the times akiwa na shoot videos, mimi nakuwepo pale.
Yeah.
Kwa it's ningekuwepo labda sipo naye. I think video zote kwanzia tumeanza mahusiano mpaka sasa hivi akiwa na shoot nakuwepo naye. Kwa hiyo mfano ningekuwa sipo sasa, ningekuwa napata labda what happened, nini kilikuwa kinaendelea. So sipati wivu kwa sababu ya hivyo. Na ni kazi yake, kwa hiyo nikisema niwe na wivu nitakuwa na wivu mpaka lini?
Wakati umemkuta.
Wakati nimemkuta na ni kazi yake, so it's something ambacho unaelewa.
Na kibarua chake.
Na of course. Yeah.
Okay.
Lakini mimi nataka nimuulize kitu Poshy. Umesema wewe na Harmonize mmegombana kawaida tu, ugomvi wa kawaida wa kimapenzi ambao huwa unatokea. Ndio mpaka ukamunfollow na yeye akaku
Follow and follow.
Akani unfollow na yeye, tukafuta na picha.
Mm.
Yes, it's normal. It's normal. It happens.
Kweli?
Actually ni mara kwanza tumefanya hivyo, lakini ugomvi tu wa kawaida. And it's something very nashindwa tu kukiongelea kwa sababu yeah, I don't know, singependa kuongelea, lakini ni kitu cha kijinga kweli mweza mimi.
Okay. Kwa sasa mpo pamoja.
Yeah, tuko pamoja.
Sikasha mfollow.
Poshi, uliolewa wewe?
Yeah.
Tufahamishe kuhusiana na mahusiano yako ya mwanzo kabisa ilivyokuwa. Tuliona tu tayari kwenye mitandao umeolewa na raia wa Nigeria, tukaona sherehe huko na nini na nini, baadaye tukaona mlikaa kwa muda gani, mambo hayakuwa ya muda mrefu. Nini kilitokea?
Niliolewa ilikuwa mwaka 2020.
Okay.
2020, yeah. Mmoja nimekaa kwenye hiyo ndoa muda gani? Mwaka kama na nusu hivi.
Okay.
Yeah.
Ukashindwa.
Yes, nikashindwa.
Ulikutana na nini huko?
I would say labda culture ziko tofauti sana wa Nigeria na Tanzania. And plus nikopo naishi Dubai by the time. Familia na nini, yani ni kwamba sikuweza tu kucope. It was hakuwa mtu mbaya, I can say ni mtu mbaya, lakini I would say ndio hivyo, tuna different cultures na umbali ule na nini, I couldn't. And
Mlikuwa mnaishi wapi na wapi? Wewe ulikuwa unaishi Tanzania?
yeah, yes, yeah, kwa naishi Dubai, lakini I was supposed nikawa naishi naye kule, but then familia yangu ipo huku and biashara zangu mimi pia zilikuwepo huku na ilikuwepo ni ngumu. So yeah.
Mapenzi ya mbali ni magumu.
Ni magumu, yes.
Huwezi kuyarudia tena.
Hapana. I enjoy now, I think.
We bwana we.
Yeah.
Kuna kupitia YouTube, nitasikitika kama hili jina litakuwa limetoka, lakini swali lake nililishika vizuri kabisa. Anasema amekusikia unazungumza kuhusiana na mipango ya mtoto, lakini hajakusikia ukizungumza mipango ya kuoana.
Yes, nimempata. Anaitwa Asha Sekamba. Anasema anataka azae na kuolewa, je vipi?
Aha, okay, kwa sababu tulikuwa tunaongelea masuala ya mwili, eh? Hatukuulizana kuhusu mipango.
Ah, okay, sawa.
So mimi nikasema nikimaliza kuzaa ndo.
Ndo unaweza ukafanya, okay.
Yeah. So ndoa inshallah, kwa sababu mimi sijioi and literally I think tuko kwenye mipango, tushafika hatua ya wazazi.
Wacha.
Yeah, so hopefully.
Kwa barua tayari. Maana tu wazazi ni barua.
So hopefully and yeah.
Barua imepelekwa Kigamboni.
Yeah.
Imesomwa.
Ndio.
Kajibiwa.
Haha.
Yeah, wazazi wangu kwanza wanampenda sana, yani wanampenda sana.
Okay.
Hata most of the times tukisema labda tumebishana somehow, watu wa kwanza yani ku like kusuluhisha hicho kitu ni wazazi wangu, wanampenda sana. So yeah.
Okay.
Kakubalika Makonde.
Sana. He's a good guy actually.
Yaani Geo umeuliza barua imejibiwa.
Ni mtu poa sana. Yeah.
Kashajibiwa, kashapeleka posa wanasema.
Ah, okay. Ah, no, barua.
Mm.
Si ndio
Barua huyo.
Barua kujitambulisha.
ameenda kuposa?
Ah, posa
Mm.
Posa barua, mahari ndio pesa.
si pesa. Ah, okay.
Mm.
Yaani ameenda kumposa barua,
Posa ni barua.
Mm.
kashaposwa.
Mahari ndio bado, si ndio?
Yeah.
Ndo hatua inayofuata sasa.
Mahari bado sasa.
Mm.
Ma okay.
Yeah.
Hiyo hatua inayofuata ni lini?
Ah, I don't know. Labda siku tukija wote tutauliza, lakini very soon, hopefully.
Very soon.
No.
Hii tujiandae Gea.
Mwambie achangamke, tunataka nani?
Itabidi.
Kwa hiyo Poshi utasilimu?
Wewe ni Muislamu au Mkristo?
Hapana, mimi ni Mkristo.
Ah,
Kwa hiyo utabadilisha dini.
Ah, I don't wanna say much about that, lakini sisi kwetu sidhani kama dini yake mimi au ya dini yangu inaweza kaa ina shida yote, kwa sababu kama tumeishi this far and sidhani kama dini zetu zikawa na
Sisi tunakuuliza wewe kwa sababu ye
Mm. Wewe.
mimi hapana, hapana.
hatupo naye hapa.
Siwezi kubadilisha dini na siwezi hata nikamwambia yeye abadilishe dini pia.
Unafikiri yeye itawezekana kutobadilisha dini kwa sababu babake Alhaji?
tafunga ndoa ya serikali.
Babangu mimi mchungaji.
Okay.
Mm.
Mambo magumu.
Hapo ndo patamu hapo.
Boss team to score. Boss team to score.
Au mambo ya push to start.
Yeah. Push to start.
Lakini yeah, sure.
Ndoa ya serikali uko tayari?
Mm.
Bomani.
Yeah.
Kila mtu abaki na dini.
I think dini ni dini. Wote
Ah,
Mungu mmoja of course,
I think Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Kwa sisi I think ni watu tu jinsi wanavyochukulia vitu.
lakini imani.
Sidhani kama ni watu tofauti, yani
Mm.
Sasa kama Mungu ni mmoja, kwa nini usingesema mimi sina shida kubadili?
Yeah.
Yaani kwenye tafsiri hiyo unayotoa.
Mm.
unajua dini is kama mimi nimezaliwa babangu ni mchungaji, nimekuwa hivyo.
Au yeye waseme
Nikija nikasema nitabadilisha dini kwa sababu nampenda yeye, unataka kuolewa, somehow nitakuwa sijui kuna part of me nitakuwa na nikija kuamua mwenyewe labda let's say, sio kwa sababu yani nataka kuolewa ni au yeye nimwambie tu kwamba pia badilisha dini ili unioe.
Afu uachike.
It's not fair kwa sababu mimi sioni kitu chochote ambacho kinazuia hapo.
Okay.
We can still get married kwa kiserikali and na maisha yakaendelea.
Nyinyi na maisha yakaendelea.
Yeah.
Mahari imesimamaje kwa mfano? Unatuibia siri sisi ndugu zako.
Asijui. I think hayo ni mambo ambayo anaongea yeye na babangu, kwa hiyo
No, mahari anataja mwanamke.
Labda kwao hamna.
mimi sisi hapana, hapana.
Nyinyi kwenye kwenu
Yeah.
Sisi wese.
mahari anataja nani?
No, baba yangu actually ndiye ndo anayeamua, sio mimi lakini.
Baba ndo anayesema shilingi fulani. Okay.
Yeah.
Na iko vizuri hiyo. Kwa unavyomuona babako anaweza akashuka chini ya 10.
Ah, sijui lakini anatakiwa ajipange. I don't know, like.
Au kwa mchungaji kuna pole pole kidogo.
But lakini sidhani kama ni kitu cha muhimu sana kuweka, yani kwamba mtu weke kiasi kikubwa kama unamuuza mtu.
Mm.
I don't think so.
Wengine si ng'ombe 300.
Ni zile tu za kimila za kawaida, sidhani.
Huna shida ya mahari kubwa.
No.
Sijui mamilioni, sijui nini.
Hata babangu pia sidhani kama ana shida ya hiyo mahari kubwa. Hapana.
Kumbe Poshy huna shida kabisa, eh? Yaani tunavyokuona vile kwenye mtandao mambo mengi, tunajua nini, yani ni stress mwanzo mwisho.
Kwa nini?
Labda lazima utataja, tunasikia watu wanataja mahari haiwezi kuolewa milioni 600, milioni mia ngapi. Sasa kama imefika tu wanasema hauoni kama ni moja kati ya kitu cha kuumiza kichwa.
Hapana. It's not fair, yani kwa sababu gani umtajie mtu mamilioni, anakufanyaje, anakununua au anakubadili? No, it's not.
Nyinyi ni makubaliano tu.
Ni makubaliano, yes.
Mapenzi, mahaba.
Mm.
Ndio maana kuna Waislamu husna wamesahau hata msahafu tu.
Mtu anasema
Anakuambia mahari yangu msahafu tu.
Unaona.
Kwa hiyo unaweza kusema Bible tu.
Hapana, haitakuwa Biblia tu, lakini haitakuwa mbaya sana kumuumiza.